Za Yesu kwangu ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Ndugu wapendwa, mnaofuata mafundisho yetu, tunawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki sana. Tumefika muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu kwenye kipindi hiki, kipindi ambavyo mnaandaliwa na watengenezaji kujifunza masomo ya neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na maisha mazuri katika familia, kuwa na afya njema, Kristo halisi, unabii wa siku za mwisho, na mada mbalimbali katika neno la Mungu. Tunapenda kuwakaribisha katika somo hili ili tuweze kuwa pamoja. Mimi ambaye tutakuwa pamoja katika kipindi hiki naitwa Denys Niyoyita, na kabla hatujasonga mbele tutaomba kwanza. Asante Baba mwema mtakatifu, Mungu muumba wetu, tunakushukuru sana kwa rehema zako, umeweza kutulinda, umetujalia fursa hii ili tuweze kujifunza neno lako pamoja na watoto wako. Jina lako lihimidiwe. Tusamehe ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tuongoze katika majifunzo yetu kwa Roho wako Mtakatifu, ili mimi mnenaji na wasikilizaji tuweze kuokolewa katika ufalme wako. Naomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Katika kipindi hiki tutazungumzia somo linalotuambia kwamba ujumbe wa malaika watatu. Katika Biblia kuna jumbe mbalimbali ambazo zinalenga nyakati mbalimbali za historia ya dunia. Sasa katika kipindi hiki chetu cha mwisho, Mungu ametuandalia ujumbe maalum unaolingana na mahitaji na hatari zilizoko katika siku zetu hizi, na ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu tunausoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake wa 6 hadi mstari wa 12. Hapo ndo tunasoma jumbe tatu, ikiwa ni malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika yule wa tatu. Hivyo tunataka ili tuweze kujifunza kwa kina ujumbe huu unalenga nini, una kusudi gani kwetu. Naomba nikukaribishe ili tuweze kuwa pamoja. Kwanza tunapaswa tujiulize hivi, Biblia, neno la Mungu linaposema malaika, wakati mwingine linasema nini? Malaika tunasoma katika kitabu cha Wahebrania sura yake ya kwanza mstari wake wa 14, anasema, je, hao wote, hebu tuanzie mstari wa 13. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Kumbe malaika ni roho za watu wanaotumika au ni roho zinazotumika ili kuweza kuwasaidia wale watakao urithi wokovu. Kwa hiyo Mungu anapotumia kauli kwamba malaika, anamaanisha ni wajumbe wake, ni watumishi wake ambao anawatuma katika ulimwengu huu ili kwenda kuwahudumia au kwenda kuwafundisha, kwenda kuwaonya, kwenda kuwatangazia wale ambao wataurithi wokovu. Kwa hiyo tunaposema ujumbe wa malaika watatu, maana yake ni kwamba ni ujumbe ambao Mungu amewakabidhi watu wake ili waweze kuupeleka ulimwenguni ili walimwengu wapate kujiandaa kupokea wokovu wa Mungu. Tunaposoma Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 12 ndipo tunapata ujumbe wa malaika hao watatu. Malaika wa kwanza anasema nini? Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya nchi na bahari na chemichemi za maji. Malaika huyu anatangaza ujumbe, lakini akiruka katikati ya mbingu ili awatangazie au awahubiri hao wakaaji wote wa ulimwengu, wa kila taifa, kila lugha, kila kabila na kila jamaa. Naye ana ujumbe unaosema ya kwamba msujudieni Mungu, mche Mungu na kumtukuza. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huu ujumbe unacholenga ni kuwaongoza watu ili watoke katika ibada ya miungu, wamuabudu Mungu wa mbinguni. Wamtambue Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba bahari, aliyeumba chemchemi za maji, anayewapatia chakula, kwamba huyo ndiye anayestahili kuabudiwa. Unajua, katika ulimwengu huu watu wanaabudu vitu mbalimbali, wanaabudu miungu mbalimbali. Kuna watu wengine ambao Mungu wao ni pesa, Mungu wao ni mali za dunia, wengine wana miungu ambayo imechongwa katika miti, wengine wanaabudu wanyama mbalimbali. Kwa hiyo huyu malaika wa kwanza ana ujumbe wa kuwatangazia watu kwamba ibada inatakiwa itolewe kwa Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndiye aliyezifanya mbingu, ndiye aliyefanya nchi, ndiye aliyefanya bahari, ndiye aliyeweka chemichemi za maji. Kwa hiyo huyu ambaye katika mikono yake kuna majibu ya kukidhi mahitaji ya kila kiumbe chake, huyu ambaye ndiye anayeongoza maisha au kuwepo kwa viumbe hai na viumbe visivyo hai, ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo malaika huyu wa kwanza anawaalika watu kwamba wanatakiwa kumsujudia yeye, na sio hilo tu, bali wanatakiwa kumutii na kumcha na kumheshimu. Nini maana ya kumcha Mungu? Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa 13 na mstari wa 14 maneno yafuatayo. Anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo imupasayo mtu. Jumla ya maneno ni kwamba unapaswa kumcha Mungu na ukazishike amri zake. Huyu malaika wa kwanza anawaalika walimwengu wote ili waweze kushika amri za Mungu. Ndiko kumcha yeye, ndiko kumtii Mungu, ni kuzishika amri zake. Unajua, katika ulimwengu huu kuna watu wengi wanaojidai kuwa wacha Mungu, wanajidai wengine kuwa Wakristo, wanajidai kwamba ni watu wanaomwabudu Mungu wa mbinguni, lakini unakuta amri zake hawazijali. Wengine wanafundisha kwamba zimeondolewa, wengine hawatumii njia yoyote au bidii yoyote ili kutimiza na kutunza amri za Mungu. Malaika wa kwanza anawaambia kwamba mche Mungu na uweze kuzitii amri zake. Lakini kwa sababu huyu malaika wa kwanza anayo injili ya milele, kama tulivyotangulia kusoma, ni kwamba anamuinua Kristo kama mwana-kondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 28, tazama mwana-kondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo ndiyo injili ya milele. Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi kati ya sisi wanadamu wenye dhambi, kutupatanisha na Mungu, ndiye aliye injili ya milele. Hivyo malaika huu wa kwanza anatakiwa kumuinua Kristo kama kafara kama ondoleo kwa wenye dhambi, kama njia ya kupatana na Mungu. Ndiyo maana ya injili ya milele. Huyu malaika wa kwanza anafuatwa na malaika wa pili. Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake wa 8, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Malaika wa pili naye ana tangazo. Tangazo lake linasema kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Jua kwamba haya maneno ni maneno ya unabii. Malaika wa pili anaposema ya kwamba Babeli mji mkuu umeanguka, tunapaswa tujiulize nini maana ya Babeli? Ni namna gani Babeli inaanguka? Tatu, mvinyo wa ghadhabu wa uasherati wa Babeli ni mvinyo gani? Tunatakiwa haya tuyafahamu na tuyaelewe vizuri. Babeli, neno Babeli katika maandiko matakatifu, maana ya Babeli ni machafuko. Hili jina Babeli lilionekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11, wakati wanadamu walipogoma dhidi ya sheria ya Mungu ambayo baada ya gharika Mungu aliwaagiza wanadamu uzao wa Nuhu kwamba wakatawanyike wakaijaze nchi waweze kukalia nchi yote. Lakini tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 tunasoma mgomo uliofanywa na wanadamu. Hebu na tusome. Anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na munara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Mstari wa 9, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hapa ndipo tunaona kauli au jina Babeli ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Baada ya kuwa watu wamegoma wasimusikilize Mungu, wakajenga mnara ili waweze kupata jina linalojulikana sana. Wakagoma kutawanyika usoni pa nchi. Walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Unajua siku za leo lugha ziko nyingi. Hata na wale ambao wana lugha moja lakini wanakuwa na usemi tofauti au lafuzi inakuwa ni tofauti. Lakini kipindi kile lugha ilikuwa ni moja, lafuzi ilikuwa ni moja, usemi ulikuwa ni mmoja. Lakini kwa sababu watu waligoma kufuata sheria ya Mungu, Mungu akashuka, na ili aweze kuzuia mipango yao mibaya, Mungu akaichafua ile lugha yao, ikapasuka pasuka lugha nyingi, na hizo lugha nyingi zilizotoka ndani ya lugha ile Ikawa imekuwa ni machafuko ya lugha, wasielewane kabisa. Maana ya Babeli ni machafuko. Pia neno hili tunalisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 17, tutasoma kwenye mstari wa 5, lakini kisa kinachozungumzwa hapo ni mwanamke kahaba ambaye alikuwa ameketi kwenye mnyama mwekundu. Huyu mnyama alikuwa na majina makufuru, lakini pia huyu mnyama alikuwa na pembe 10, lakini pia huyu mnyama alikuwa na vichwa 7. Na huyu mwanamke kwenye mstari wake wa 5 ambako tutasoma mstari wa 5 na mstari wa 6, lakini mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi. Mstari wa 6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu sana. Hapa wanatuonyesha pia maana ya neno Babeli. Huyu mwanamke katika kipaji cha uso wake kulikuwa na jina la siri, Babeli, mama wa makahaba na mama wa machukizo yote ya nchi. Na hili jina lilikuwa ni jina la siri, yalikuwa ni machafuko. Malaika wa pili anapotangaza ya kwamba umeanguka Babeli, maana yake ni machafuko ya imani zilizopo kipindi hiki chetu cha mwisho. Unajua hizi imani zilizopo zinawachanganya watu. Mmoja anaamini hivi, mwingine anaamini vile, mwingine anaamini vingine. Yaani unaona kuelewana katika imani kwa watu wote wanaosema ya kwamba wanamwamini Kristo, wanamkubali Mungu, wanatumia Biblia, lakini unakuta namna wanavyofundisha, misingi inayowaongoza unakuta ni tofauti. Hilo jambo la machafuko, kama ilivyokuwa machafuko ya lugha, kuto kuelewana katika lugha, ndivyo kuliko na kuto kuelewana katika imani katika siku za mwisho. Na hizi imani ambazo zinawachanganya watu, ambazo zinawasumbua watu, na watu wakidai ya kwamba wanamkubali Mungu, hizo ndizo zimezungumzwa ya kwamba ni Babeli. Na hii Babeli, neno la Mungu linasema ya kwamba huu mji au haya madhehebu ambayo yana imani tofauti yamenywesha mataifa yote kwenye mvinyo wa uasherati wao. Huu mvinyo, unajua mvinyo au pombe ni kitu ambacho kinalevya. Mvinyo huu unamaanisha mafundisho ya uongo ambayo watu wanayachanganya na mafundisho ya ukweli. Hivyo hayo mafundisho, watu wakipewa hayo mafundisho wanachanganyikiwa kabisa, wasijue ukweli ni upi, wasijue uongo ni upi. Hebu nitoe mifano ya mafundisho ya uongo ambayo madhehebu yamelewesha ulimwengu na ulimwengu umelewa kabisa. Kwanza, tarehe 25 mwezi wa 12, fundisho linalosema ya kwamba siku hiyo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, huo ni uongo, ni mvinyo wa Babeli tu. Huo ni uongo, ni mvinyo wa Babeli. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanatakiwa wajue. Hebu na wewe zingatia. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linatuambia ya kwamba malaika alimuendea Mariamu akamwambia kwamba atabeba mimba ikiwa ni mwezi wa 6. Sasa ukianzia kupiga hesabu, na wewe piga hesabu ufike mwezi wa 12, unaona ya kwamba huo ni uongo mtupu. Mfano wa pili wa mafundisho ya uongo ambao ni mvinyo wa Babeli au mafundisho ya madhehebu ambayo siyo ya kweli, kufundisha watu pumziko la Jumapili kwamba ndilo linalokubaliwa na Mungu. Huo ni uongo, kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wake wa 8 hadi mstari wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na hiyo Sabato inayozungumzwa hapo sio siku ya Jumapili, bali ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huo nao ni mvinyo wa Babeli. Na kweli wapo watu wengi na imani nyingi ambao wanapumzika Jumapili na wanasema ni Wakristo na wanatumia Biblia, lakini Mvinyo wa Babeli wamekunywa, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba amenywesha mataifa, yani watu wengi wamekumbwa. Mvinyo wa Babeli mwingine ni watu kuamini kwamba wafu wanaweza kuwasaidia jambo lolote. Katika kitabu cha Isaya sura yake ya 8 mstari wake wa 19, neno la Mungu sikiliza linavyosema kuhusu kipengele hiki. Unajua kuna watu ambao wanaamini na wanafikiria kwamba mtu aliyekufa kwamba anaweza kumharibu chochote au anaweza kumsaidia chochote, lakini Biblia inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona. Point. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mtu amekufa wala na yeye hakujifaa chochote, na yeye hakujipigania chochote ili aweze kushinda kifo. Halafu na wewe unamdhihaki, unasema anaweza kukusaidia nini wakati na yeye hakujisaidia chochote kile. Kwa hiyo hayo masomo, hayo mafundisho ni mvinyo wa Babeli. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wake wa 5 na mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia kwamba mtu aliyekufa hajui lolote. Huko kuzimu hakuna kazi, hakuna mawazo, hakuna nia, hakuna chochote, hakuna msaada. Kwa hiyo huo nao ni mvinyo wa Babeli. Neno la Mungu linaposema ya kwamba umeanguka Babeli, maana yake ni madhehebu yaliyofundisha mafundisho ya uongo, na hapo wakijidai ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Na hayo mafundisho ya uongo ndiyo mvinyo ambao umenyweshwa mataifa yote. Ebu tuingie kwa malaika watatu. Pia kuna malaika watatu. Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake wa 9 hadi 12, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Malaika watatu ana onyo la kutisha. Onyo lake linasema, mtu akimsujudu mtu awaye yote, awe tajiri awe maskini, awe kiongozi awe raia wa kawaida, awe msomi awe asiyejua kusoma, mtu awaye yote atakaye msujudia mnyama na kusujudia sanamu ya mnyama na kupokea chapa cha mnyama kwenye kipaji chake cha uso au kwenye mkono wake wa kuume, mtu huyo naye atakuwa kwenye mvinyo, atakunywa kwenye mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Na moshi wao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao watu wanaomsujudu mnyama na sanamu yake. Nini maana ya onyo hili? Nini maana ya haya? Mnyama, neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba ni ufalme. Unajua hapa hata hapa duniani falme nyingi zinapotaka kuonyesha sera zao au wanapotaka kuonyesha nguvu zao, uwezo wao, wanajifananisha na mnyama fulani. Huenda akawa ni ndege au akawa ni mnyama wa mwitu. Unakuta ndivyo hata mataifa na falme zinavyofanya. Hivyo Biblia inaposema kwamba mnyama katika unabii haijamaanisha mnyama wa porini, bali ni ufalme. Hayo tunayasoma katika kitabu cha Daniel sura yake ya 7 mstari wake utaona aliota wanyama wengi, lakini mstari wa 17 akaambiwa ya kwamba hao wanyama ni falme nne zitakazoondoka duniani. Mnyama huyu anayezungumziwa ni mnyama wa nne katika kitabu cha Daniel.
Lakini pia huyu mnyama anayezungumziwa ni mnyama ambaye ameandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13. Unapofuatilia dalili zinazodhihirisha mnyama huyu kama ufalme, maana yake dalili zote zinalenga ufalme wa upapa. Huu ufalme wa kipapa uliokaa madarakani katika karne za kati, huu ufalme ndio utakaotawala ulimwengu mzima na kuifanya dunia kusujudu mnyama huyu au kusujudu ufalme huu na kukubali kanuni na sheria na mapokeo ya ufalme huu ambao ni kinyume na neno la Mungu. Mtu yeyote atakayekubaliana na kanuni hizo, mtu yeyote atakayekubaliana na mapokeo hayo na sheria hizo ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, ndiye Biblia inayosema ya kwamba atakuwa amemsujudia mnyama. Na sanamu ya mnyama ni muungano wa madhehebu, yani WCC. Mtu atakayeingia katika imani yoyote ambayo inajihusisha na WCC, naye atakuwa anasujudu sanamu ya mnyama. Jambo la tatu ambalo limezungumzwa ni kupokea chapa au alama ya mnyama. Alama au chapa ya mnyama ni uwezo au ni muhuri unaodhihirisha uwezo wa mnyama huo, na sio kitu kingine bali ni pumziko la Jumapili. Hili pumziko la Jumapili lililowekwa na mnyama huyu mnamo mwaka wa 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, wakiwa wamebadili sabato ya Mungu ambayo ilikuwa ndiyo ishara, ndiyo iliyokuwa chapa ya kazi ya Mungu ya uumbaji katika sheria 10 za Mungu. Utasoma hayo katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wake wa 16 na mstari wa 17. Wanasema ya kwamba sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Mnyama naye aliweka ishara yake au chapa chake. Utakapopumzika Jumapili, ukaamini ndani ya akili yako kwamba Jumapili ndiyo siku ya saba, kwamba Jumapili ndiyo siku iliyokubaliwa na Mungu kupumzikwa, utakuwa unawekwa chapa ya mnyama ndani ya kipaji cha uso wako. Na utakapofanya kwa mikono yako, ijapo wewe unajua sabato ya Mungu ya Jumamosi ndiyo ya kweli inayokubaliwa na Mungu, lakini kwa kutafuta msaada wa ulimwengu, kwa kutafuta msaada wa serikali za kidunia, kwa kutafuta msaada, yani namna ya kukidhi mahitaji yako ya kimwili, hapo ukijua sabato ya Mungu ndiyo ya kweli, lakini kwa sababu ya mahitaji yako ukakubali kusaliti sabato ya Mungu ukaenda kupumzika Jumapili, hivyo ndivyo utakavyopewa, utakavyowekewa chapa ya mnyama ndani ya mkono wako wa kuume. Mtu atakayefanya mambo hayo matatu, kukubali sheria mojawapo za utawala wa kipapa zilizo kinyume na neno la Mungu, kukubali kuingia katika mojawapo wa dhehebu ambalo limo katika WCC, na kukubali pumziko la Jumapili na mafundisho mengine ya uongo yaliyo kinyume na neno la Mungu, huyu mtu ndiye atakayekunywa kwenye mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa bila kuchanganywa na maji. Maana yake hapa kuna mambo mawili. Kwanza, kuna mapigo saba ambayo yatakuwa hayana huruma za Mungu. Pili, kuna moto wa, yani kuna ule moto, ile moto na kiberiti, yani kuangamia siku ya mwisho, wakati wenye dhambi watakapochomwa moto, mtu huyo atakumbana na hatari hiyo. Ndiyo maana hata kama watakatifu watanyanyaswa na watateswa na watauawa, mstari wa 12 kuna faraja. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ninakuombea na wewe katika jumbe hizi tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, mpokee Yesu kama mwokozi wako. Tii na uheshimu amri za Mungu. Malaika wa pili, jiepushe na madhehebu ya uongo na mafundisho ya uongo. Malaika wa tatu, jiepushe na kusujudu mnyama. Jiepushe na sheria za kipapa. Lakini pia jiepushe na kuingia katika madhehebu yaliyomo katika muungano wa madhehebu. Jiepushe na pumziko la Jumapili ili uweze kupata kibali usoni pa Mungu.
Mungu akuwezeshe na Mungu akubariki katika haya, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani